Tena.
Naam.
Bali jioni leo usiposikia, iko siku utasikia.
Ndio. Ehe. Eh. Amen.
Lakini sasa hivi shetani anakupa kiburi, weka pamba masikioni mwako, kwambia iko siku utaitoa kwa ncha ya sindano.
Naam. Ndio. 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 Naam.
Sikia jioni leo, mtu yule ambaye atasikia neno la uzima ataenda kulifanyia kazi.
Sikia wewe. Naam. Naam.
Ukipona, ukilifanyia kazi ni kwa faida yako, na utakayepuuza ni kwa hasara yako.
Eh. Hey. Kwa faida yako. Naam. Kwa hasara yako.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mtumishi, naomba ulisome kitabu cha Warumi sura ya kwanza ule mstari wa 26 na 24. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunazungumza sana kwa habari ya akina mama? Kwa sababu shetani ameleta vitu vingi toka kuzimu, na hivyo vitu vimewafikia wamama, ndio wateja wake wakubwa.
Amen. Ndio. Naam. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Naomba nisomee Warumi sura ya kwanza ule mstari wa 24 na utaluka utanisomea pia na mstari wa 26.
Nasoma kwa msaada wa Bwana Yesu.
Amen.
Warumi sura ya kwanza na mstari wa 24.
Amen.
Neno la Mungu linasema, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao
Amen. Amen.
waufuate uchafu hata wakavunjiana heshima miili yao.
Amen.
26 anasema, vivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Amen. Inatosha mtumishi.
Amen.
Neno la Bwana linasema kwa sababu mwanadamu amekuwa mwenye kiburi, hataki kutii njia zake, hataki kusikia sheria zake.
Naam. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Mungu akamwacha.
Ndio.
Kwa baada ya kuachwa na Mungu, mwanadamu amezifuata njia zake, amefuata njia za mauti.
Naam.
Matokeo ya kukengeuka, wanawake wakaacha asili yao, wakatoka katika asili yao, wakatembea katika njia za Yezebeli.
Naam. Naam. Naam.
Naomba nikwambie wewe mwanamke, yamkini umeweka nywele zako, wengine nikasikia wanasema nywele za Zuchu zinaning'inia mpaka karibu na magoti, wengine wanaweka kucha, anashindwa hata kushika kikombe, wengine ameweka damu midomo yake, anashindwa hata kula chakula, anasema kwa sababu ya urembo, kwa sababu ya ukisasa.
Sema. Naam. Ehe. Au Rihanna. Naam. Naam. Ndio.
Naomba nikwambie, yote ni bidhaa za Yezebeli, ni kazi ya kuzimu.
Sema. Ehe. Ndio.
Wewe ni mtumishi wa Ibilisi, ni kazi za mauti unazifanya.
Hey. Naam.
Iko siku Biblia inasema kila unachokipanda iko siku utakivuna.
Ndio. Ehe. Utakivuna.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anatamani amuone mwanamke akiwa katika asili yake, kuanzia kichwani hata miguuni.
Amen. Ndio. Akiwa katika asili yake. Naam. Ndio.
Kwa mwanamke yote aliyotoka katika asili, ni saa ya kurejea, ni saa ya kutengeneza na Bwana, ni saa ya kutubu, ni saa ya kuziacha njia mbaya.
Ehe. Hey. Ni saa ya kurejea. Saa ya kutengeneza na Bwana. Ni saa ya kutubu. Ndio.
Maana Zaburi 84 anasema heri yake mtu yule ambaye anatembea katika njia ya uzima ile ielekeayo Sayuni.
Hey. Aha. Naam. Ndio. Amen.
Itakuwa ni faida kwako jioni leo.
Amen.
Yamkini ukisikia maneno ya mhubiri, yamkini ukatengeneza njia zako, yamkini usipate nafasi zaidi ya hii.
Eh. Eh. Eh.
Wako wanaolia, wako wanaoomboleza, wako wanaosaga meno, wanatamani sekunde moja angalau waburudike, angalau wapumzike, lakini hawakuwahi kupumzika.
Eh. Naam. Naam. Kweli. Hakika. Amen. Hawakuwahi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali pengine nikasikia mtu anasema kwamba sisi tumeambiwa tukifa, hata kama tukifa kwenye dhambi, ndugu zetu watatuombea, tutatoka mahali pabaya, tutaenda sehemu nzuri.
Naam. Aha. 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 Ndio. Watatuombea. Tutatoka mahali pabaya. Tutaenda sehemu nzuri.
Naomba nikwambie mtu wa Bwana, naomba mtumishi nisome kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 16.
Sema mwana. Amen.
Isaya sura ya 9 mstari ule wa 16. Naomba unisikilize wewe ambaye hautengenezi leo maisha yako, hausikilizi injili ya uzima, lakini umedanganywa ya kwamba ukifa ndugu zako, yamkini ni watoto wako, yamkini ni wazazi wako, watatoa fedha, watafanya sala, watafanya maombolezo, na Mungu atakutoa sehemu ya mateso na atakupeleka sehemu ya uzima.
Na. Na. Ehe. Ndio. Amen.
Mtumishi wa Mungu, tusomee Isaya sura ya 9 mstari ule wa 16.
Sura ya 9
Amen.
mstari wa 16.
Amen.
Neno la Mungu linasema, kwa maana wawaongoza Watu hao,
Ndio. Waongozao watu hao.
kwa maana waongozao watu hao ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao,
Amen. Ndio. Ndio.
wameangamia.
Amen. Biblia inasema na hao waongozao watu hao ndio wawakoseshao.
Wawakosesha.
Katika Injili Yesu Kristo anatafsiri vizuri, anasema kipofu akiongozwa na kipofu mwenzake, wote wawili wataishia wapi?
Ndio. Shimoni.
Wataishia wapi?
Shimoni.
Jamani, hazungumzii jalala tunalotupa takataka hapa sokoni.
Naam.
Hazungumzii shimo la takataka pale nyumbani.
Wala korongo.
Yesu Kristo anazungumza habari ya jehanamu ya moto.
Naam.
Kwa ukikubali kuongozwa na kipofu, ukikubali kuongozwa na mtu anayekudanganya, yule anayekuambia maneno laini laini, yasikiliza, hatima ya maisha yako ni katikati ya shimo la moto.
Shimo liwakalo. Hey. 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 Naam.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hakika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba unisomee kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 6 ule mstari wa 2. Maana shetani amedanganya dunia. Anaambia hakuna haki, hamna wokovu duniani. Hakuna wokovu kabla ya kifo. Anasema wewe fanya mambo yako, wewe ishi uwezavyo, lakini acha akiba kidogo. Ukifa ndugu zako watengeneze, wakatoe sadaka mahali, halafu utafanya maombolezo, utaenda sehemu nzuri.
Eh. Eh. Ndio. Amen.
Mtumishi, naomba nisomee kama umeipata.
Korinto wa pili sura
Ya 6 mstari wa 2.
ya 6 mstari wa 2, neno la Mungu linasema,
Amen. Ndio.
kwa maana asema, wakati uliokubalika na alikusikia, siku ya wokovu na alikusaidia.
Ndio.
Tazama wakati uliokubalika ndiyo sasa.
Amen.
Tazama siku ya wokovu ndiyo sasa. Amen.
Amen. Mtumishi anasema wakati uliokubalika ni wakati gani?
Naam. Ndiyo sasa.
Ni wakati gani?
Ndiyo sasa.
Sio kesho.
Naam.
Sio baada ya kifo.
Ndio.
Sio baada ya kifo.
Kweli.
Naomba nikutazamishe mtu wa Ilula.
Watazimishe.
Shetani amefanya kazi ya uharibifu.
Naam.
Shetani amedanganya ulimwengu.
Naam.
Shetani ameweka mafundisho ya fadhaa kwa ajili ya kuwahadaa wanadamu, kwamba mwanadamu aishi katika dhambi, kwa sababu baada ya kifo anaweza akaokolewa.
Naam. Ndio. Hey. Hey. Anaweza kakolewa.
Lakini jioni leo neno la Mungu linasema, tazama siku ya wokovu nalikusikia, na saa ya wokovu nalikusaidia.
Waambie. Naam. Aha. Aha.
Naam, saa ya wokovu ni sasa.
Ni sasa.
Hiyo ndio tangazo kwako mwanadamu.
Naam.
Saa ya wokovu ni sasa.
Ni sasa.
Hivi ulivyo hai, hivi unavyopumua, hivi ambavyo una utashi, ndio saa ya kupokea wokovu.
Hey. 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 Ni saa ya kupokea.
Ukizembea ukisubiri mauti, hakuna mauti, hakuna wokovu baada ya kufa.
Hey. Naam. Hey. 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 Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mmoja anasema sisi tunatoa fedha.
Ehe.
Jamani, hivi Yesu Kristo ni mjinga kiasi gani?
Ehe. Ehe.
Kama shilingi 1000 au 2000 inamtoa mtu sehemu ya mateso na kumpeleka mbinguni.
Ehe. Ehe. Naam. Kweli. Hey.
Hivi inawezekana eh?
Amen.
Hata ungekuwa wewe, kama shilingi 1000 au 2000 inaweza kumtoa ndugu yako gerezani.
Hapana. Ehe. Eh. Hakuna.
Amen. Ni nani kati yetu angekubali kufa?
Wanapigika. Eh.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unisikie unayenisikia jioni leo.
Hakusikia.
Baada ya kifo, baada ya dhambi, utakapokufa hujatubu, utakapokufa huna uzima, hakuna nafasi tena, hakuna sala yoyote, hakuna sadaka yoyote, hakuna maombolezo yatakayoweza kukuokoa.
Hey. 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 Hakuna nafasi. Hakuna sala yoyote. Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Msomaji, naomba nisomee Zaburi ya 49 mstari wa 7.
No.
Naomba usikilize wewe unayetoa sadaka kwa ajili ya kumwombea bibi, kwa ajili ya kumwombea shangazi, kwa ajili ya kumwombea babu, babu ambaye wakati akiwa hai alikuwa akilewa, ulikuwa husemi chochote.
Hey. No.
Alipofanya uzinzi haukumsaidia kwa lolote.
No. No.
Leo amekufa katika dhambi, unaambiwa peleka shilingi 10,000, katoe shilingi 5,000, kafanye maombolezo kwa ajili ya ndugu yako.
Ndio. Ehe. Ehe. Ehe.
Sikiliza neno la uzima jioni leo.
Sikiliza wewe.
Some Zaburi ya 49 mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Amen.
Neno la Mungu linasema, hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Endelea.
Mstari wa 8 anasema, maana fidia ya nafsi zao
Ndio. Ndio.
Ina gharama, wala hana budi kuiacha hata milele.
Aha. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia inasema hakuna mtu yeyote anaweza kumpa Mungu kiasi chochote cha pesa ili kifanyike fidia kwa ajili ya ukombozi wa ndugu yake ambaye alikufa katika dhambi.
Na kiasi chochote hakuna.
Hilo neno la uzima.
Amen. Je.
Wewe wa kusikia sikia. Wewe uliyeibiwa pesa zako, kuanzia sasa badilisha mtazamo.
Badilisha wewe.
Wajanja wasiendelee kula pesa yako. Hakuna uwezekano tena wa kumuokoa ndugu yako, wa kumuokoa shangazi yako, yule aliyekufa akiwa mlevi, yule aliyekufa akiwa mzinzi, yule aliyekufa akiwa mganga, kwa kutoa shilingi 1000, kwa kutoa shilingi 2000.
Ndio. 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 Hakuna. Hakuna uwezekano. Hakuna uwezekano. Ndio.
Yesu sio mjinga. Yule aliyekubali kufa msalabani, ingekuwa 1000 au 2000 inaokoa mwanadamu.
No.
Yesu ni mjinga kiasi gani?
Asingekufa msalabani, matajiri wangetuzidi.
Haiwezekani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana.